Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku ya kufungua miguu yako. Sasa uanze safari. Usijali ukisikia kuna mchele, jamani mahali fulani Mbeya kuna mchele, jaribu kwenda. Mtu amekaa mahali pamoja. Siku hizi chakula ndio kinacholipa. Hakuna biashara inayolipa. Nguo watu wameshanunua zimetosha. Lakini chakula taendelea kula. Unauliza uliza nauli yenyewe 30,000. Sasa inakushinda 30,000. Sio ndege kwamba dola. Nenda kachukua mchele, leta uuze. Si utafaulu jamani? Wangapi mchele umewainua? Wangapi mazao yamewainua? Tulikuwa na mchungaji wetu hapa, mimi namuona Ifakara mjini. Yuko mchungaji, nimefuata. Saa hizi ni kipindi cha mpunga, nanunuaga magunia yangu naweka kwenye godown. Alafu wakati wa njaa nakuja kuuza. Watu wana akili. Usikae mahali pamoja. Pesa haziwezi kukujia wewe, pesa uzifuate mahali zilipo. Nenda katafute hela. Nenda na miguu yako, hebu inuka, inuka hii miguu yako. Iende katafute hela. Miguu yako iende katika jina la Yesu. Uwe huru miguu. Tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela. Nenda Mbeya, nenda Mwanza, nenda Bukoba, nenda kila mahali.
Hoa. Tembea, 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 tembea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Toka mahali ulipo, nenda katafute pesa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda Mbeya, nenda Sumbawanga, nenda Morogoro, nenda Dodoma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Nenda Dodoma katika jina la Yesu.
Nenda kafanya biashara katika jina la Yesu.
Nenda Zanzibar katika jina la Yesu.
Nenda kajenge, nenda kamiliki, nenda kaombe kazi, nenda katawale katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Fungua miguu yako katika jina la Yesu.
Toka, toka mahali ulipo, hapo sio pala yako.
Tembea, tembea
Tembea, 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 toka kwa imani, toka kwa imani. Kuna kitu kinatendeka. Wewe endelea kutembea, toka hapo ulipo, toka hapo ulipo. Hiyo miguu yako inatoka, inatoka. Utaenda kufanya biashara, utaenda kuomba kazi, utaenda kumiliki, utaenda kutawala, utaenda kujenga kwa jina la Yesu. Toka hapo ulipo kwa jina la Yesu. Tembea kwa imani, tembea kwa imani kwa jina la Yesu. Toka hapo ulipo kwa jina la Yesu. Hivi vifungo vinakuachia, hivyo vifungo vya miguu vinaachia miguu yako.
katika jina la Yesu.
Wako malaika wanakusaidia.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Tembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tembea. Amen. Asante. Lazima uondoke mahali ulipo. Hata mtoto anatambaa mwisho anatembea, sio unakaa mahali pamoja. Asante, asante. Simama mahali ulipo, nyosha miguu yako hivi, sema: ewe miguu yangu, wewe umebarikiwa.
Wewe umebarikiwa.
Neno la Mungu linasema popote nitakapokanyaga patakuwa pangu kwa jina la Yesu.
Neno la Mungu linasema popote nitakapokanyaga patakuwa pangu kwa jina la Yesu.
Wewe miguu yangu, mbona mimi similiki?
Wewe miguu yangu, mbona mimi similiki?
Mbona mimi sitawali chochote?
Mbona mimi sitawali?
Na kuchovya ndani ya damu ya Yesu.
Na kuchovya ndani ya damu ya Yesu.
Kama nimerogwa, uchawi ukashindwa kwa jina la Yesu.
Kama nimelogwa, uchawi ukashindwa kwa jina la Yesu.
Kama ni uchawi, leo ni mwisho wa uchawi.
Kama ni uchawi, leo ni mwisho.
Damu ya Yesu kanitakase.
Damu ya Yesu ikanitakase.
Kama ni uvivu, leo nitie nguvu katika jina la Yesu.
Kama ni uvivu, leo nitie nguvu katika jina la Yesu.
Ewe miguu yangu, nenda sasa, ukasafiri masafa, ukasafiri mikoani, ukasafiri nchi jirani, katika jina la Yesu.
Ewe miguu yangu, nenda sasa, kasafiri masafa, kasafiri mikoani, kasafiri nchi za jirani, katika jina la Yesu.
Iombe Baba, asante, asante kwa miguu yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ombea miguu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nakushukuru kwa safari. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa miguu yangu.
Asante Bwana kwa ajili ya miguu yangu. Asante Bwana kwa kunifungua.
Bwana, asante kwa miguu yetu kwa jina la Yesu.
Asante kwa kunipa miguu mizuri. Asante Jehova kwa kufungua kazi zangu.
Asante Yesu, kufungua miguu yetu, hatua zetu zinaenda kumiliki kwa jina la Yesu.
Asante maana ninakwenda kumiliki. Asante maana ninakwenda kufanya biashara. Ninakushukuru Bwana, wewe ndio uliyefungua miguu yangu.
Hatua zetu zinaenda kutawala, hatua
Simama omba, simama omba katika jina la Yesu.
Pokea, pokea.
zetu zinapiga hatua, hatua zetu zina maongezeko, hatua zetu zina ushindi, hatua zetu zina mafanikio.
Ombea miguu yako katika jina la Yesu. Amshukuru Bwana. Asante Bwana kwa uzima. Asante kwa kunipa miguu miwili. Ninakushukuru Bwana, maana sasa nitainuka, maana sasa nitatafuta kazi, maana sasa nitajenga katika jina la Yesu. Asante Bwana, ninakushukuru Jehova. Asante kwa kunifungua, asante kwa kunibariki, asante kwa kuniinua, asante kwa miguu Bwana. Asante Jehova, nimeona ukinifungua, nimeona nikiwa mwepesi katika jina la Yesu. Asante Jehova, kuanzia sasa shetani hana nafasi.
Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakushukuru Bwana, wewe ndio
Asante Bwana kwa Kutuinua kiuchumi.
Tenda, wewe ndio uliyenifungua, wewe ndio uliyeniinua.
Miguu yetu imepiga hatua katika jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa kugeuza uteka wetu katika jina la Yesu.
Wewe ndio uliyetenda katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, wewe ni Mungu unayetosha.
Tunakushukuru Bwana kwa kutupa hatua mpya.
Asante Bwana, asante Bwana, asante kwa kutufungua.
Kuanzia sasa tunaenda kumiliki, tunaenda kutawala kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Jehova. Tumeona tukiondoka, tunaona tukitawala, tunaona tukimiliki katika jina la Yesu.
Tunaingia kwenye biashara, tunaingia kwenye kampuni, tunaingia kwenye viwanda, tunaingia kwenye uchumi katika jina la Yesu.
Tutasafiri, tutatawala, tutamiliki katika jina la Yesu.
Bwana asante, umezibariki hatua zetu, umeifanyia miguu yetu hatua, umetufanyia
Asante Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
nafasi Bwana, katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitembea kijijini, ukitembea mahali mahali kwenye watu watundu, wachawi, watu wanga, watu wa shirikina, anakuambia angalia mahali alipokanyaga. Kwa hivyo anaangalia amekanyaga wapi, yeye anakuja nyuma, anachukua unyayo wako, anachukua unyayo pale ulipokanyaga, anaenda kukuroga. Sasa yani hiki kizazi hakijuagi. Akimwangalia mtu hivi, wewe kwani unafanya nini? Mimi sikudondosha hela yoyote. Hakufuata hela, mwanzo anataka unyayo. Sasa kanyesi akajui katoto ka .com, mwenzio anavizia unyayo wako, aende akakufanyizia kwa mganga. Atakaa hapa hapa kazini, hata inuka, atakaa pale pale hivi, yeye. Wanaenda kukuroga pale. Unaona huko mahali pamoja unapiga mark time, ni kama mbuzi aliyofungwa, unakula tu mwisho wa kamba yake, utaenda tu mwisho wa yeye alipokufikishia. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa tuko pamoja. Kanisa mnanielewa? Sitaki upoteze hata neno moja nalosema. Nataka ulishike kwa sababu nataka upate hatua. Nisingependa kila mtu akae hapo hapo miaka yote. Umekuja sasa una miezi mitatu, nataka kuona mabadiliko ndani yako. Mahali hapa kuna roho ya kuinuliwa kiuchumi. Mahali hapa kuna roho ya mafanikio. Mahali hapa kuna roho ya kupiga hatua. Sio kukaa mahali pamoja miaka yote, hapana. Nataka kila mtu ainuke. Tukija tuseme, jamani amepata upande mzima. Jamani amekodi nyumba nzima. Safari nyingine kaenda kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaenda kufunga funga, kuvunja vunja kila uchawi waliokufunga nao kwenye miguu. Tuingie kwenye mikono, tufungue Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 12. Kufungua mikono yako. Kumbukumbu la Torati 28. Tasoma ule mstari wa 12.
Amen. Mstari ule wa 12, Kumbukumbu la Torati 28, neno la Mungu linasema, atakufungulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kukubarikia kazi yote ya mkono wako.
Ndiyo.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Yaani kila mradi unaoanza lazima utafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila kazi unayoifanya lazima italeta faida ya pesa kwa jina la Yesu. Lakini wengi kati yetu hata ukimkopesha shilingi ngapi harudi na hela, hana faida. Anafanya kazi ya bure. Wengine hawashiki pesa kabisa. Akishika huku yani ni hand to mouth, anatoka hapa na kula basi. Hana akiba. Mwingine ni mpotezaji, kazi yake kupoteza. Kaka yake alimpa mtaji akapoteza, watoto wake walimpa mtaji akapoteza, mtu alimpa mtaji akapoteza. Hawezi kuzalisha. Mikono yako hii ina nini ndugu yangu? Kwa nini hujiulizi? Mikono inatakiwa izae hela. Mikono inatakiwa ilete faida. Mikono inatakiwa upate kuinuliwa kiuchumi. Ndio kazi ya mikono. Mikono sio kazi yake kula tu ugali na kupika basi.
Sasa anayekuletea unga kupika nani? Tunasema mimi naweza sana kupika mapishi yote, kwa mtaji upi? Hela huna. Mungu atuhurumie. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nataka kwa mikono yako ushike pesa. Mimi nataka hakika pesa zako ukishika zitulie, utumie na ingine ibaki, uwe na salio, uwe na akiba. Mimi nataka pia usipoteze, unapopata hela ipate kuzaa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wangependa faida katika kazi za mikono yao? Amen. Simama mahali ulipo, nyosha mikono yako juu na tutakuombea. Sio juu mbele kama unapokea. Weka kama unapokea kitu mbele. Sema, ewe mikono yangu, wewe umebarikiwa.
Ewe mikono yangu, Wewe umebarikiwa.
Neno la Mungu linasema, kila utakachoshika kwa mikono hii kitakuwa kimebarikiwa.
Neno la Mungu linasema, kila nitakachoshika kwa mikono hii Kitakuwa kimebarikiwa.
Wewe mikono yangu, mbona mimi sibarikiwi?
Ewe mikono yangu, Mbona mimi sibarikiwi?
Mbona mimi siinuki kiuchumi?
Mbona mimi siinuki?
Mbona mimi sina maendeleo?
Mbona mimi sina maendeleo?
Leo nakuchovya ndani ya damu ya Yesu.
Nakuchovya ndani ya damu ya Yesu.
Kama kuna uchawi, ukashindwa kwa damu ya Yesu.
Kama kuna uchawi, Ukashindwe kwa damu ya Yesu.
Kama nimerogwa, uchawi ukashindwa kwa jina la Yesu.
Kama nimelogwa, uchawi ukashindwe kwa jina la Yesu.
Kama ni uvivu, Mungu nitie nguvu kwa jina la Yesu.
Kama ni uvivu, Mungu nitie nguvu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, nitafanya kazi kwa bidii.
Kuanzia sasa Nitafanya kazi kwa bidii.
Kuanzia sasa, nitaanza kuhesabu pesa.
Kuanzia sasa Nitaanza kuhesabu pesa.
Nitahesabu malaki kwa jina la Yesu.
Nitahesabu malaki kwa jina la Yesu.
Nitahesabu mamilioni kwa jina la Yesu.
Nitahesabu mamilioni kwa jina la Yesu.
Nitatengeneza pesa zitakaa katika jina la Yesu.
Nitatengeneza pesa zitakaa katika jina la Yesu.
Nitatengeneza pesa sitapoteza katika jina la Yesu.
Nitatengeneza pesa sitapoteza katika jina la Yesu.
Nitafanya kazi kwa bidii.
Nitafanya kazi kwa bidii.
Nitapata faida ya kazi yangu katika jina la Yesu.
Nitapata faida ya kazi yangu kwa jina la Yesu.
Mungu nisaidie.
E Mungu nisaidie.
Zunguka zunguka, mshukuru Mungu, sema Mungu asante.
Asante Bwana.
Mikono yangu imefunguliwa.
Asante kwa kufungua mikono yangu.
Mikono yangu imefunguliwa.
Asante kwa kufungua mikono yangu Bwana.
Ndaanza tena kuwa na mabasi.
Ninakushukuru Bwana.
Ndaanza tena kuwa na biashara.
Wewe ni Mungu ya kufungua mikono yetu.
Ndaanza tena kuwa na maendeleo.
Tunakushukuru Bwana. Asante kwa kufungua mikono yetu Bwana.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Bwana, maana tunakwenda kumiliki pesa.
Asante Yesu. Wewe ni Mungu mwema.
Tunakushukuru Bwana, maana tunakwenda kufanya kazi.
Asante Yesu.
Asante kwa kufungua mikono yetu Bwana, maana tunakwenda kumiliki viwanja. Asante kwa kufungua mikono yetu, maana tunakwenda kufanya biashara. Tunakushukuru Bwana. Asante Jehova, wewe ni Mungu unayetenda. Hata sasa umetufungua.
Asante Yesu.
Tunakushukuru Bwana, mikono yetu iko huru, mikono yetu imefunguliwa. Tunakwenda kumiliki, tunakwenda kujenga, tunakwenda kushika pesa. Tunakushukuru Bwana, asante kwa kukata vifungo. Asante Bwana kwa kutuweka huru. Wewe ni Mungu uliyetufungua. Ongea na Bwana, mshukuru Bwana. Asante Jehova, umenipa mikono miwili. Asante Jehova, umeondoa vifungo. Tunakushukuru Bwana, wewe ni Mungu uliyekata kamba zilizotutesa miaka mingi. Sasa tunafunguliwa, sasa tuko huru, tunakwenda kushika pesa, tunakwenda kumiliki, tunakwenda kufanya biashara. Asante Jehova, wewe ni Mungu unayetenda, umetufungua, umetubariki. Tunakwenda kujenga, tunakwenda kufanya biashara. Tunakushukuru Bwana, pesa zetu zitakaa kwenye mikono yetu. Asante Jehova, wewe unatosha Bwana, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu. Pokea, pokea. Asante Yesu.
Wewe watosha katika jina la Yesu.
Amen. Rudi kwenye viti, rudi kwenye viti. Asante. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Sasa mwisho alisema fungua uso wako, fungua leso kwenye uso wake. Kwenye uso kuna midomo. Midomo ndiyo inakufanya.